Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, ni RJ to girl here is a chilk na hii ni PMTV2 updates na niko hapa kuweza kukupa habari zote za kiburudani. E bwana, nataka nikupe habari ambayo bado hujapewa. Je, yule mpenzi ambaye ulioanza naye mahusiano huu mwaka wa 2024 bado upo naye mpaka leo? Au ndo umerudi kwa ex wako? Au ndo yule ambaye anasema tunagombana dakika 2, dakika 3 tusharudiana? Hebu tu tukaangalia the best couple of the year mwaka 2024 ya masuperstar ambayo imefanya vizuri sana, na hizi ndio listi za hizo couple ambazo zimedumu katika mahusiano. Ya kwanza kabisa ambao wamepewa maua yao ni Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Bwana, wawili hawa bwana wameanza mapenzi muda mrefu sana na Mungu akawajalia wakaweza kupata mtoto mmoja, baby boy wa kiume. Ehe, bwana, ikapo ilipitia mambo mengi kiukweli. Tuliona kuna muda Rayvanny aliachana pamoja na Fahyvanny, akawa amehamisha penzi kwa Paula, lakini the end of the day Rayvanny akarudi kwenye mjengo wake bwana, kwa mama watoto wake ambaye ni Fahyvanny. Bwana, watu wameweza kuwapa namba 1 hii couple. Ni couple ambayo inafanya vizuri sana kwanza kwenye mitandao, picha zao wanazopiga ni kali sana, na tunaona pamoja Fahyvanny anamsupport sana Rayvanny, haswa kuzingatia career yake kwenye mavazi. Bwana, short sana kwa Fahyvanny. Bwana, tukaangalia couple ya pili ambayo ni the best couple, ni Whozu pamoja na Wema Sepetu. Bwana. Bwana, hii couple bwana ni couple fulani hivi ambayo watu wengi kwanza ilivyokuwa inaanza maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu. Tulishamuona na mahusiano na watu tofauti tofauti na ni wengi, na watu wakasema bwana, Wema Sepetu tena na Whozu watadumu hao wawili hawa. Maneno yakawa mengi hapo katikati kwa sababu before Whozu alikuwa na mahusiano na Tunda, na akawa amebahatika kuweza kupata mtoto mmoja wa kike na mahusiano yao yalidumu kiasi fulani, lakini baada hapo Whozu akahama kwa Wema Sepetu, na ninavyokuambia mpaka sasa hivi penzi limekuwa la moto sana la Wema Sepetu pamoja na Whozu. Bwana, watu hao wamepewa maua mengi sana na mashabiki kuonekana ni moja ya couple ambayo ni nzuri na inapendwa hapa Tanzania, au unaweza kusema hapa hapa Bongo. Bwana, list yetu ya tatu, couple ambayo inapendwa sana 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 ni kuhusiana na, au unaweza kusema ni couple ya Paula pamoja na Marioo. Bwana, ikapo bwana, couple hii ni ya moto. Ikapo bwana. Ikapo unaambiwa ni ya moto sana kwa sababu bwana, tulishazoea kumuona Paula, watu wengi wakimsema kwamba ni mtu ambaye akishakuwa mwanaume anazingatia sana maokoto, lakini the end of the day bwana, tukaona Paula ameanzisha mahusiano pamoja na Marioo na mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu amewajalia wameweza kupata mtoto mmoja wa kike. Na hii couple bwana ni couple ambayo watu wanasema the best couple. Ni couple nzuri, tukiona Marioo pamoja na Paula wanapendana sana, na ukiachana na hivyo Paula amekuwa mtu wa pekee kwa Marioo ambaye anamsupport sana kwenye career yake. Bana, Marioo katisha sana, kamtuliza mtoto Paula jengoni. Ehe, maji yametulia wanasema. Bwana, couple ambayo ni gumzo lakini inapendwa sana, lakini couple bwana nayo ina misukosuko yake bwana. Hii couple si nyingine, ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bwana, hii couple bwana kila baada ya miezi fulani lazima waachane, lakini the end of the day tunaona wako pamoja, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, hii couple imekuwa the best couple ambayo imekuwa role model kwa watu wengi sana. Baadhi yao wamekuwa wakiipenda na kuweza kuifuatilia kinoma noma kwa sababu hao wote ni masuperstar na wote wanafanya vizuri, unajua zile lakini Diamond Platnumz bwana, tushamzoea kaka yetu Chibulabo Chibulangote, ni mtu ambaye akiamua kukaa na wewe muda mrefu basi inamaanisha ameelewa. Sasa tunaona Diamond Platnumz sasa hivi ameelewa sana kwa Zuchu, lakini je, ndoa itakuwepo? E bwana, hayo tuachie wao wenyewe, lakini huku kwetu sisi tunasema ni best couple. E bwana, couple nyingine ambayo inapenda sana ni Billnass pamoja na Nandy. Ni couple ambayo mpaka umefika stage wameweza kufunga ndoa na Mwenyezi Mungu amewajalia wameweza kupata mtoto pia mmoja wa kike. E bwana, ikapo bwana, ni couple ambayo nayo ilipitia misukosuko fulani hivi kipindi cha katikati hapo, lakini the end of the day bwana, hao wawili wameweza kufanya makubwa sana kwenye mahusiano yao. E bwana, shout out kubwa sana kwa Billnass pamoja na Nandy.
Bana, couple nyingine bwana, ikapo bwana, watu wamekuwa kisema sana, lakini the end of the day tunaona bado nayo inasukuma sukuma na inaenda kumaliza mwaka, na ni couple ambayo pia inapendwa kwa sababu imekuwa kama couple fulani vya comedy, Masha Love pamoja na Mose Iyobo. Bwana, ikapo bwana ni ya moto. Japo hapo nyuma bwana maneno yalikuwa mengi sana bwana, inakuwaje sasa Mose Iyobo awe na Masha Love au Masha Love inakuwaje awe na Mose Iyobo, lakini the end of the day bwana wawili hawa wameweza kuwa pamoja, na inasemekana kwamba Masha Love, Mose Iyobo ameshaenda hadi nyumbani kwao. Nachotaka kukwambia kwamba wameshatambulishana tayari hadi kwa wazazi. Bwana, tutegemee lolote kwa wawili hawa, ni the best couple ambayo nayo pia inapendwa sana. Bwana, couple nyingine ni Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Bwana, oya oya oya, hii couple hii nao ni ya moto sana, na ninavyokuambia dada yetu Aunty Ezekiel bwana, kipindi fulani tuliweza kuona baadhi ya interviews alifanya, alisema kwamba yeye anachohitaji kwa mwanaume ni furaha, na sasa hivi tunaona furaha yake kubwa ipo kwa Kusah, kwa sababu ninavyokuambia ameweza kuzaa mtoto mmoja na Kusah, lakini pia sasa hivi wanatarajia mtoto mwingine. Bwana, ikapo bwana imekuwa couple ambayo ina nguvu sana, kwa sababu tumemwona Aunty Ezekiel pia akimsupport sana Kusah kwenye mziki wake, na wanapendana sana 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 sana, japo baadhi wanasema oh, Aunty Ezekiel anapenda Vibenten, lakini the end of the day yeye alisema bwana yeye anachoangalia ni furaha yake, na ni couple ambayo watu wengi wakiitazama kwa jicho lingine kwamba tutegemee lolote nalo linaweza likatokea kwa wawili hawa, labda pengine wanaweza wakafunga ndoa kwa sababu wanatarajia watoto wawili sasa hivi. Bwana, hii ni couple ambayo inaenda kufunga mwaka wa 2024 sasa hivi, na bado ikiwa ipo very strong. Bwana, couple nyingine ni Aika pamoja na Nahreel. Bwana, ikapo bwana watu wanajiuliza hivi hawa wawili hawa wagombani? Maana hatujawahi kuona chochote kwenye mitandao ya kijamii baina yao watu wawili, lakini mpaka leo wapo tu wote pamoja. Mapenzi ni ya moto na wana watoto na kazi zinaenda, na tunaona wanafanya vizuri sana kwenye game yao ya muziki. Bwana, hii ni the best couple. Mimi binafsi inanivutia sana. Bwana, couple nyingine ambayo tunaenda kuimaliza nayo mwaka 2024 ni Juma Jux pamoja na Priska. Bwana, Juma Jux bwana ameenda kuokota dodo huko Nigeria. Dada yetu Priska. Bwana, hii piece ya Nigeria hii imemchanganya sana Jux sasa hivi. Japo tuliona hapo katikati Jux alitoka kwenye heartbreak, lakini sasa hivi moyo wake umetulizwa na Nigeria bwana, Priska piskali kabisa hii. Bwana, Priska kwa siyemfahamu ni modo huko Nigeria, lakini pia anajihusisha na biashara tofauti tofauti za urembo. Bwana, Juma Jux sasa hivi hauwezi kumshauri chochote kuhusiana na Priska, na tumeona wawili hawa wakiweza kuenjoy mahusiano yao katika sehemu mbalimbali, wakiwa wametoka club, vacation, wapi wapi, na watu wengi wamekuwa inspired sana na hii couple, na imekuwa couple ya vipenzi wengi, mimi mwenyewe pia mmojawapo. Hizo ndio list za the best couple of the year mwaka 2024 ambayo inamaliza mwaka sasa hivi, na ni couples ambazo zinapendwa sana. Je, wewe hapo ulipo, hiyo couple yako utaimaliza nayo mwaka? Hebu drop comment yako hapo, au pia unaweza kutoa ushauri wowote kwa hizi couple ambazo tumezilist hapo sasa hivi, kwamba ni kitu gani kiongezeke au kiboresho kwenye mahusiano wao hawa watu. Bwana, tukutane tena. Ni PMTV2 Updates. Ulikuwa nami Zichi.
Crazy Rocket now available on PMBet.